Ni mambo gani? Sasa kama nataka madem si tuwatafuteni mahari muoe tu mkae nao tu. Umeelewa? Sasa unakuta game kama vile haiko serious. TID akisema mnamuona mweu, sio mweu. Ana akili. Mnafanya mpaka watu wazima wanakuwa kama wapumbavu kwa sababu unalazimishwa kila mtu lazima eti ukitoa ngoma lazima utrend. Sasa kutrend mbona swala dogo tu, sinaenda tu posta pale, mimi naenda kunya sinaonekana na watu wote na trend. Sasa lakini ni upumbavu mwanangu. Sisi tuna familia, halafu tumeoa kwenye familia za watu. Juzi tu hapa mimi, labda Watanzania wajui, nimetoka kuoa, nimepewa masharti magumu kichizi, bado kidogo nikose mke kwa mambo ya wasanii. Sijui umeelewa? Unakuta unapewa masharti kwa sababu ya tabia zetu tulizozitengeneza. Halafu unajaza ujinga redioni na TV, unakuja mwanangu, sasa hivi inabidi fanya kama unatoka na nani au fanya hivi na hivi na hivi. Kumbe unakuvunjia heshima. Umri unakuja kutoka mvi unakuwa mtu mzima mjinga, na kuwa mtu mzima mjinga ni aibu kwenye taifa hili. Uwe mtu mzima lakini kuwa mtu mzima mjinga unakuwa ni aibu. Maana yake unachokisema chote watu wanakiona ni pumbavu. Kuwa mtu mzima, yani mwisho wako uwe mwisho mzuri. Kuwa mwisho mbaya, yani unafeli. Na ukimuona mtu amefika age anatoka mvi, anakuwa mpumbavu, ujue huyu mpaka anazeeka. Anakuwa hivyo tu, babu mjinga, mtaani anamuita. Kama yule mzee pale, bwana niita mjinga.
Okay, Brother AT, umekuwa pia ukiposti vitu kwenye Instagram account yako, lakini caption zako nyingi zimekuwa caption ambazo zilikuwa zinalengaga kuelimisha watu kwa namna fulani, lakini pia wapo watu wamekuwa wakizipokea kwa tofauti. Juzi pia tunaona kuna time uliongelea kuhusu brother wetu Dudubaya, lakini this time pia tunaona Dudubaya naye amerudi na maneno mengi kutoka kwako, pia akisema kwamba wewe ni msanii ambaye haukuwa na nafasi ya kuwepo kwenye game, yani kufika ile level ambayo upo, na ni nguvu ya kishetani ambayo umeitumia mganga wa kienyeji kufika pale ulipofikia kwenye mziki wa Bongo Flava.
Unajua utu uzima ni kuwa na busara. Mimi nafikiri nilizungumza kumuelewesha kama brother. Yule ni mkubwa, ana mtoto wa kuozesha, kisha kutwa anaitwa bamkwe. Unajua anaweza akakosa hata mkwe wa kumuoa mwanawe, kuonekana kwamba nikioa hapa inaweza ikawa tatizo. Anaweza akamkosesha mtoto wake riski, au mtoto wake wa kiume anaweza akamkosesha riski ya mke. Wasanii it's okay hawapendani. Lakini mimi natumia nafasi kwa ajili ya kuelimisha. Yeye kama ingekuwa naamini uchawi, mimi sifikiri Tanzania kama kuna sehemu anaweza kufanya uchawi kuzidi Pemba. Kwanza niwape tafsiri ndogo sana ya Pemba. Pemba, kisiwa cha Pemba kinaitwa Jazira. Automatically original yake ilikuwa wanafungwa majini wa korofi. Kuna majini kina rangi pale. Na ningeamua kuingiza uchawi kwenye mziki, asingehiti hata mtu mmoja humu. Umeelewa? Kwa hiyo chochote mimi ninachofanya, mimi nafanya tu kwamba Mungu yupo atanisaidia. Umeshanielewa? Yeye ana imani hiyo kwa sababu wakati huo anazungumza hiyo drama ya mimi kwamba eti kuna mganga kanipandisha nyota. Wewe mganga unaweza ukamzidi ujanja wewe mahakamani. Sasa mganga anamwambia kama wewe mganga kweli nitoe busha, anashindwa. Wewe mganga kweli. Mganga huwa haongei. Au waganga wa Instagram wale sio wanapandisha sijui nini pesa za majini. Sasa pesa za majini mimi za kazi, mimi binadamu natumiaje pesa za majini? Si ni mia yusho tu ambao watu tu hawana akili, akili zao ni ndogo. Kwa hiyo yeye anazungumza hivyo kwa kusikia story, kwa sababu hana story nyingine ya kuzungumza juu yangu. Ila mimi kwa sababu namheshimu tu, nimemfahamisha kwamba yeye ni mkubwa, ni kaka yetu. Vitu vingine anavyofanya hivi watu wanamchuza, anaenda kujidharaulisha. Anapaswa a change, aje awe baba bora zaidi ya pale alipo. Sijui umenielewa? Haya mambo mengine yatamtengenezea watu, watamwombea kheri mbaya. Unajua watu wanakuombea kheri mbaya, ukifika na kheri mbaya inakuwa ni baya zaidi. Kwa hiyo kuna watu wanaweza kawa wanamshawishi, fanya mwanangu, we mwanangu, hamna mtu anakusumbua, kwanza wewe una bonge la mwili. Umeelewa? Ingekuwa wenye mili minene ndo anatishwa, asingekufa mtu hata mmoja. Yaani Israeli ingekuwa anakimbia hata kina Tyson. Lakini miili ni swala tu la kawaida tu ambao Mungu anaweza kumpa yoyote. Msechu mwenyewe anao hata kama hauna mpangilio, lakini si mwili tu mnene. Lakini bwana anaishi kwa discipline. Kuna watu nchi hii wanapiga kweli kweli, lakini wanaishi kwa heshima. Kuna wanajeshi makomando, lakini mtaani kwao wanaishi kama wapumbavu kwa sababu ya heshima. Kwa hiyo yeye kama anachukulia taswira mimi eti maswala hayo sijui ilikuwa ni uchawi, kama basi ingekuwa ni uchawi hivyo mimi ningeenda Pemba. Nikienda Pemba mimi hapa hakuna mtu atakaa kwenye game hii, nisiwafiche.
Pemba ni sehemu nyingine. Kwanza watafute kirefu cha maana ya Pemba. Wakishapata nafikiri kila mtu atanyamaza. Na ningeamua na hatia wasanii wote mabusha mpaka yeye mwenyewe. Lakini sasa sisi kwenye Qur'ani imeandikwa ya ibni Adam la ta'budu shaitan innaha aduwwun mubin. Enyi binadamu msimwabudu shetani, hakika shetani ni adui yenu. Sasa mimi nimfuate mtu anipandishe nyota kwa mfano. Hiyo nyota sasa napandaje? Mimi nimeanza kuwa maarufu kabla hata huyo mtu anasema yeye amekutana na mimi. Wakati anazungumza, baada ya mambo kumalizika, mimi sijakaa muda mrefu nimeenda Marekani. Sasa mganga, sasa kwa nitakuwa na mganga mwingine au? Mimi nimesoma Qur'an. Na mimi najua namna ya kusoma vizuri. Hata yeye mwenyewe pale alipo akitaka nimsomee Dudu, mimi nitamsomea, huenda ikawa pepo mbaya amemkumba mwenzetu. Nimsomee kidogo akae kwenye mazingira mazuri, awe na usikivu mzuri. Ila mimi obvious sio kwa ubaya wala nini. Umeelewa? Mimi namheshimu, nitaendelea kumheshimu. Mimi kada yangu waga naheshimu, waga simuogopi mtu kwenye maisha yangu. Mimi namuogopa Mungu tu. Hakuna mtu namuogopa mimi. Kama kufa mtu nakufa siku moja tu. Kwa hiyo mimi kufa kwangu kama kwenda klabu tu. Yaani sioni shida. Umeelewa? Lakini kama binadamu mwenzangu anakosea, namuelewesha kwa sababu mimi ninapokosea naambiwa na nakubali kupokea. Dudu ni mtu mzima. Ndio maana Mungu amempa na mvi. Sasa hivi anatakiwa mtu mwenye mvi awe na busara, ndio Bible ilivyoandika. Si ndivyo? Unakosea. Mimi sio Mkristo, lakini watu wenye mvi si ndio wenye busara. Na yeye ni muumini kabisa wa dini vizuri kabisa Kikristo. Lazima afuate hiyo busara. Awatengenezee mazingira mazuri ya watoto wake. Kuna leo na kesho. Hizi sifa za mtandaoni za siku mbili za kupata followers ni za kipumbavu tu, hazina msingi wowote. Mwisho wa siku unabaki kwenye reality life ya kwako. Mimi na watoto wangu, yeye na watoto wake, watoto wake ni wakubwa kuliko wa kwangu. Lakini mimi naangalia wa kwangu kesho wataishi vipi, wasije wakaishi kama baba yao. Mimi napata hela kwa kwenda kukata viuno juu ya stage, watoto wangu kama atakuwa na uwezo wa muziki siwezi kumkataza, labda system itachange, watu watakuwa wanaimba wamekaa, au hata kama watacheza it's okay, kwa sababu sanaa ni kipaji. Mimi mwenyewe muziki nimesoma chuoni, nimeenda chuoni kusomea muziki. So ninachokifanya nakifahamu. Na akitaka kujua uwezo wangu mimi wa muziki kama ni mkubwa, aende Basata amuulize Godfrey Mngereza. Amwambie vipi kuhusu A.T. Mimi nimewekwa na wadau wa muziki wa Marekani, nimeambiwa imba, nimeimba nyimbo za Kimarekani mpaka wamechanganyikiwa. Nikaimba na nyimbo zangu mpaka kuchanganyikiwa. Mpaka akasema huyu jamaa hapana. Au MDM, Young Dee amwambie wale watu walikuwa kuna A.T mnamzungumziaje, afu atapewa habari yangu. Kwa hiyo sio mtu ambaye anafanya kitu kwa kubahatisha, anafanya kitu kwa sababu naelewa na ninakipenda na ni kazi yangu. Mimi sina shida ya kugombana naye, lakini kumuelewesha nitamuelewesha. Hata yeye nafasi anayo, hata kuzungumza swala hili kwamba eti mimi nilikuwa namtegemea mganga ni swala zuri, kwa sababu inabidi nimsaidie elimu. Sijaenda kwa mganga wala sina mganga na kwenda, wote wanashindana na mimi wanashindwa. Mimi nimezaliwa Zanzibar, nilipokuwa mdogo sielewi nini kilikuwepo kwangu, lakini niwaambie kama unataka kufahamu pia, mimi kwetu Zanzibar, waulize mtu bwana, hebu tupeni sifa moja ya sehemu moja Zanzibar inaitwa Bumbwini. Akishapata majibu ataenda kukaa na wasukuma wajadiliane inakuwaje. Kwa hiyo mimi simrogi mtu, ila yeye namruhusu kama anaweza, mtu anamjua andafanye aende, halafu kitakachofuata atafurahia. Mimi siendi kumroga mtu, ila mimi naamini Mungu kwa sababu vitabu vyote Mungu ameweka kinga. Si umeelewa? Na mimi nimesoma alhamdulillah, sijisifii. Yaani mimi nimesoma alhamdulillah, yani huwezi kunitumia mimi pepo akanikamata tu bure bure yani. Yaani hiyo kitu sahau. Kwa hiyo mtu ukiwa na chuki zako za kwako mwenyewe, lakini Dudubaya kama Dudubaya ambaye namjua mimi, Godfrey Tumaini, ambaye namuona na mambo ya Mungu na vitu gani, mimi nimemtakia kheri tu. Siwezi kubishana naye kwa maneno, hata niweza kwa maneno hata siku moja. Kwa maneno hakuna mtu nchi hii anaweza kushindana na mimi. Hata mpaka nimekuwa kimya kwa sababu sitaki. Familia niliyooa hawataki hizo drama. Uone hata vitu vingine mimi nimechange. Sitaki kabisa. Kwa hiyo niko na mambo yangu mengine, lakini mtu akinichokoza kwa makusudi, kupambana naye kwa maneno. Yaani mimi kwa maneno tuseme kama Marekani kivita ndo mimi. Au wengine watabakia tu. Yaani mimi mwenyewe Marekani, mimi mwenyewe Mrusi, sasa sijui utanipitia kwa njia gani. Kwa hiyo brother Dudubaya, popote pale ulipo, mimi nimekupa ushauri mzuri. Fanya mziki mzuri, watu wamekupa nafasi, umetrend kidogo, tengeneza mziki mzuri. Mziki sio age.
Mziki ni mwenyewe tu utakavyojituma na kupeleka kitu kizuri kwa watu. Kuna watu wazima wakubwa duniani wanafanya mziki. Lionel Richie sio mtoto mdogo. R. Kelly sio mdogo. R. Kelly ameanza mziki mwaka gani mpaka leo anafanya, hata kama ana matatizo mawili matatu. Mziki ni mwenyewe, mziki is not about age. Age ni namba tu, lakini talent still ipo. Na Bi Kidude amefariki mtu mzima akiwa na talent kubwa. Amekutana na wasanii kibao. Kwa hiyo afanye kitu kizuri. Haya mambo ya watoto wadogo hawa teenagers ya kumsumbua kwa ajili ya followers, sijui au kwa ajili kwamba mimi nionekane kichaa. Haya mambo yashapitwa na wakati. Maneno ya Juma Nature unakuwa uselamavi, yani hauna issue. Sasa wasimpeleke kwenye uselamavi, wamlete kwenye reality kama Godfrey Tumaini afanye kitu. Pige kitu kama vile kupenda mpenzi siyependa. Yale mambo asiyopenda chapa, yale mambo kabla kudanga. Leo watu wanadanga kwa ngoma yake inaelimisha mpaka leo, si ndio? Ndio vitu ambavyo tunataka, hatutaki vitu vya matusi. Matusi hatusaidii kitu. Ingekuwa matusi mwanangu anaingiza hela. Maneno anaingiza hela. Mimi mbona Dewji ningekuwa namkopesha? Ningekuwa namkopesha hela. Mimi matusi ya kila unaojua wewe. Yaani nikaamua kumtukana mtu. Atanyanyua mikono juu.
Okay, brother T, sasa hivi tunaona tupo kwenye kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama ulivyo pia muumini wa dini ya Kiislamu. Plani sasa zipoje baada ya drama? Kwa sababu tunaona sasa hivi project ya drama washaipokea Watanzania. Plani zipi sasa unazo kuhakikisha kwamba unajaribu kurudisha kitu kwa wale mashabiki ambao walikuwa na wewe kwenye kipindi chote ambacho upo kwenye muziki?
Hichi kipindi mimi nimekaa kimya sana. Kwanza acha mbali hichi kipindi nimekaa kimya sana. Hizi ngoma drama nilikuwa natoa kwamba mimi nipo. Na nisingependa watu waendelee kuamini kwamba huyu jamaa eti kwa sababu ya uganga. Kwa sababu sijafanya kitu kinachotakikana kije kwenye game. Na kabla Ramadhani nilitaka niachie ngoma. Lakini washikaji zangu ambao nakaa wananishauri wakasema no, hapa hauwezi kuwahi kufanya mfungo wa Ramadhani, wanaheshimu Wakristo na Waislamu kama wanavyoheshimu Kwaresma, tulia. Nikakaa nimetulia. Na lengo kubwa ni kutengeneza aina ya mziki utakuwa unafanana na mduara, lakini una uwezo wa kuingia msanii yoyote duniani au Afrika. Sijui umeelewa? Kwa hiyo inakuwa nyimbo ambayo haifungamani, lakini bado nakuwa niko pale pale, lakini msanii yoyote anaweza kuingia hata Billnass. Hiyo huko ndo ku create kitu kizuri. Sijui umeelewa? Kwa hiyo mimi nakaa ndani na create vitu vizuri. Hata nyimbo za Bao la Kete, Vifutundu, zile plani zilikuwa kwenye kichwa changu. Nafanya na C9. Mimi ni mtu ambaye sijawahi kufanya nyimbo mtu akamaliza yote moja kwa moja bila ushirikiano, labda zile nipigie kwa kana Benja, lakini zilizobaki zote ulisikia zimeshika. Mimi ndo nilikuwa naingiza hata vinanda vya mdomo. Mimi naweza kuproduce sikio langu la engineer. Mimi kinanda kilikuwa kinasumbua kwenye nyimbo na kwamba hicho kinanda hapana. Hiyo sauti hapo iko juu sana hivi. Kwa hiyo hiyo talent nashukuru Mungu niko nayo. Kwa hiyo nimeshamaliza, niko na nyimbo ambazo nimeziweka. Sawa? Tunazipitia, tuachie ipi, twende na ipi, twende na ipi na ipi. Ndio maana nawahimiza na nawaomba sana ndugu zangu watangazaji na ma DJ. Mimi niko tayari kufanya kazi na kila mtu. Mi hela yangu wale kila mtu, lakini kwenye msingi mzuri. Mimi natakiwa nifanye kazi na watangazaji na ma DJ. Sio mimi niwafanyie kazi ma DJ na watangazaji. Mimi nitakuwa sinufaiki. Alafu mwisho wa siku raia watanitukana, wataona mimi ni mzembe. Kama kipindi kilichopita cha Vifutundu Bao la Kete, mziki haukuwa unauza, una thamani kubwa kama sasa hivi. Ni sawasawa na Brother Dudu anavyosema kaibiwa, usikute hela ambayo iliyoibiwa kwa kipindi kile labda itakuwa 120,000. Lakini ukipiga kelele kwa kipindi hichi, ukipewa hiyo hela unaweza kuona kama mimi nimefanya, mbona kama nimejichoresha. Unajua baba yako ukimlaumu kipindi kile hakununua kiwanja kwa sababu 50,000. Wakati leo 50,000 upate kiwanja unapata jinsi. Unajua unakuwa utende haki. Kwa hiyo kila kitu ilikuwa na wakati wake. Sasa hivi muziki mtu anaweza kulipa hata milioni 6. Hata makampuni Tanzania sasa hivi yameinuka, yanaweza kufanya endorsement kwa wasanii tofauti na zamani. Sasa hivi mtu anakupa milioni 6. Sasa milioni 6 ukipiga show mbili milioni 12 unashindwaje kujiendeleza? Kipindi kile hakuna mtu anaweza kukupa hiyo hela. Tusidanganyane, hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kulipwa milioni 3 hii, hakuna. Mimi mwenyewe show yangu kwanza nilipo milioni nimeingia wenge. Sijui hata ninunue nini, sijui viatu, sijui friji, sijui makochi. Wenge kipindi hicho milioni naona bonge, yani bonge moja ya hela. Umeshanielewa? Kwa kipindi hicho, sio sasa hivi.
Sasa hivi hela inakuwa ni nyingi, ingawa matumizi yake ni mafupi, lakini inakusaidia kwenye kupeleka kwenye brand, kwa sababu sasa hivi tunafanya muziki kwenye technology. Kipindi kile hakuna cha Instagram wala nini. Sijui umeelewa? Hata Instagram haina muda na kufa hii, watu hawajui tu. Itakuja application nyingine ambayo msanii ataweka nyimbo, watu wata download hapo, watapata hela hapo hapo, atafanya kila kitu kwenye application. Instagram itapotea, itakuja nyingine bora zaidi kuliko Instagram. Nako utakuwa tayari ulimwengu umeenda sehemu nyingine. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kila kitu kinakuwa kina zama zake. Kwa zama hizi, kwa msanii anafanya vizuri sasa hivi akiwa anapata hela kiukamilifu, labda akifeli kwenye maendeleo huyo ni mzembe. Lakini mimi aibu pia nawaonea kwamba naonea huruma kwamba wanahiti leo lakini kesho hawana pesa ya video, wanabaki kwenda kwa matajiri kuombaomba. Wanaishia wapi kwenye starehe? Wanakaa na watu ambao washauri vizuri. Kwa hiyo watu wasubirie. Wasubirie Ramadhani imalize, nitatoa ngoma taratibu, ngoma zangu natoa. Na kama brother Dudu anaamini ni uganga, basi mganga wangu wa safari atakuwa ni mkali sana.
Brother AT anasema kama ni mganga, mganga wake wa safari atakuwa ni mkali sana. Tunaweza kufahamu mambo mengi sana ambayo yanahusu game ya mduara, mziki wa kwake Brother AT na mambo mengi ambayo tumeweza kupiga story hapa. Cha msingi sana ni kuhakikisha kwamba pia unampa support, unakaa karibu na social media account zake ambazo atakuambia hapa anatumia majina gani ili uweze kumpa support kwa kipindi ambacho atakuletea hizo project baada ya Ramadhani. Amesema mambo yatakuwa fresh. Mimi naitwa Isco Mswazi. Nilikuwa na Maniga Draco behind the camera. Cha msingi sana pia ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi.
Brother, angalia hicho wewe kuna Kariakoo hichi bana.
Hapa ndipo sehemu salama ambapo unaweza ukaenjoy exclusive interview kama hizi.
Mambo ya bongo hayo. Wasanii wanavaa nguo tu za Kariakoo, afu nakwambia mwanangu hii sio mchezo, nimenunua wapi? Yaani chetu na matatizo hii. Kikubwa ninachozungumzia kwamba wasanii waache tabia za kuposti posti vitu ambavyo Mungu kawajalia wapate. Hizi riski ndogo ndogo tu sisi tunajaliwa, hatuna hela sisi. Mtu na milioni 5 na post Instagram, hizi ni hasada. Unajiingiza hasada. Kuna mtu ana shida ya shilingi 100 lakini ameikosa, anavyoona ile kwako, roho inampa ya utamanifu, anaomba Mwenyezi Mungu, mimi nimekukosea nini mpaka umempa AT? Hiyo tayari ni hasada, Mungu atakupunguzia. Maendeleo hayako hivyo. Ingekuwa hivyo Bakhresa ingeposti vitu mwaka mzima bila mtu kuposti chochote. Na utajiri, ili ufanikiwe lazima maisha yako yawe siri. Ndio maana mimi leo hii wengi wanataka kujua mimi naishije, mbona kimya sana, mbona mtaani wananiona na nini. Nafanya vitu vyangu fresh, naenda na maisha yangu, sina maisha. Hata kama ukisikia nimeoa sina maisha yale, nitafanya sherehe mwezi wa 6, mwezi huu, mwezi wa 7 mwishoni. Najua tu watu watakuwepo kama kawaida kuja kuangalia nini kinaendelea. Umenielewa? Lakini nimefanya vitu vyangu kimya, sina haja ya kumuonesha mtu. Hakuna mtu mshamba wa vitu. Umeona, una milioni 5 lakini nyumbani kwenu kuna ndugu zako kwenye familia, majirani zako wenyewe wanalala na njaa, unashindwa kuwasaidia. Unaonesha Instagram ili iweje? Kama milioni 5 ndo kubwa. Ule ni ushamba na unatia tu maskini. Fahari, mama wa ujinga. Na wasanii wa Tanzania ndio hizo wanazo sana. Wasanii wa Tanzania the way wanavovaa, hata wasanii wa Marekani hawavai, wanawaogopa. Bling bling nyingi, lakini hamna chochote, ni story tu za kwenye mitandao. Watu hawana chochote. Vitu vya kuzingatia, tafuta mtu ataikupa elimu ya matumizi ya fedha, zalisha hela iweze kuwa kubwa, fanya uwekezaji kwenye maeneo sahihi ili uendelee. Uweze ukategemea mziki 24 hours, 24/7 miaka yote. Sawa, unaweza ukategemea, lakini sio kama ilivyo. Kama kipindi cha hapa tuseme Dar es Salaam imepiga mvua hii, unaenda kupiga show kwa nani? Kwa mfano, si unaweza kuja unakaa na njaa? Au kipindi cha Ramadhani kama mimi sifanyi show, kwa hiyo ni Ramadhani yote pita nakaa na njaa tu. Kwa kuna vitu vingine inabidi kujiongeza, unachopata kiongeze hivi. Unaamua kuwasaidia watu, wasaidie kimya kimya. Kuna watu wengi sisi tunawasaidia. Mpaka kuna nyumba hivi, sitaki kusema, lakini kuna nyumba kwa Mtogoli natakiwa kufanya ni nyumba ambayo atakuwa anasaidia mayatima, wanaenda kulala, wanasoma, watakapofika sehemu nzuri kujiendeleza waende zao, lakini nyumba ipo. So tunafanya vitu kama hivi, sio lazima mtu aone, sio lazima upige kelele. Kwa hivyo ni vitu vya msingi. Sawa, inatakiwa kuna muda inaitwa ile give back wanaofanya hata wasanii Marekani, unatoa kwa jamii. So unaangalia jamii yako iliyokuzunguka. Mimi na mavitabu kibao yameganda huko Zanzibar, boxes kama 95 natakiwa kwenda mashuleni. So unafanya kwa sababu watoto wapate elimu, ndio kitu cha msingi. Naamini kwamba itakuja kunisaidia baadaye. Mimi kumuhonga mwanamke gari eti ni upumbavu kabisa.
Labda kwa mke wangu, kagari kale kanarekebishwa, kana matatizo madogo cha mke wangu nimemnunulia kile pale namba mpya, lakini una haja ya kusema kwamba mimi nikoje. Si umeelewa? Kwa vitu vingine hivi ni vipo tu, tufanye vitu vya msingi, tusaidiane, mahospitali ifike siku wasanii tupige show kubwa, hela tupeleke hospitali, tupeleke vitanda, ndio vitu ambavyo vitatusaidia sisi hata kwa Mungu. Vitanda wanabadilishana wagonjwa, ndio vitu vya msingi. Serikali haina hela kama watu wanavyofikiria. Hela zilikuwepo kwa ajili ya maendeleo. Kuna mwingine madogo madogo wasanii, ili serikali ipate nguvu kutusaidia lazima tuoneshe sisi tuna msaada kiasi gani. Mwisho wa siku ndo hayo tunakaa tunasema maandiko ya Mungu kakosea kumuumba mwanaume. Yaani akili zinakuzidi mpaka unakuwa mpumbavu. Unafikiri ni nini? Ni mambo kama hayo tu, ni ujinga ujinga tu. Baadaye hivyo jamii inakudharau. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa kufanya vya msingi. Msanii mmoja ambaye sasa hivi anafanya vitu vya maana kidogo, namuona akili yake imekuwa Shetta. Shetta amekuwa sana. Hata mimi ananivutia niwe rafiki yangu. Ni rafiki yangu kwenye simu, lakini sina ukaribu naye. Kwa sababu gani? Ameona mimi ni Shetta, nimepata nafasi, ngoja niitumie kwenye sehemu nzuri za city. Isifikie kama muda ufika blue akasema najuta kuchora matatu. Age, ule uteenager, ule ujana ujana unakusumbua, unajua unapokuwa star, unapokuwa kijana unakuwa tunaita jini uzembe. Anakukaba, anakupelekesha guest, kila mwanamke anapita mbele unamuona mzuri. Leo hii usifanye interview na mimi. Sawa? Mimi kunaweza mke wangu anaitwa nani? Nitakwambia. Ila mtafute msanii mwambie demu wako anaitwa nani? Uone kama atakwambia. Mtu na wanawake wanne wanakusaidia nini? Wanakusaidia nini? Wanakutia umaskini. Kila mmoja akikuomba laki, laki nne unaenda kuitoa hiyo. Wakati ungekuwa na mmoja na malengo naye, ungekuwa unatoa 100,000 anatengeneza maisha yake naenda vizuri. Sijui umeelewa? Lakini hata uchukua wanawake 70. Wewe kama Mungu akujalia sifuri kitandani, wewe ni sifuri tu. Huwezi kuwa moja. Kwa hiyo muda mwingine pia kuna mambo ambayo sisi tunasababisha Watanzania wanatuona hatuna akili. Serikali inatuona ni watu wa ovyo, lakini sisi ni watu wakubwa. Tukiamua nchi kuingiza kwenye vita tunaingiza, kwa sababu sanaa ina uwezo kusababisha nchi mbili zikapigana kama Kuwait na Iraki. Ni mpira tu. Unaona? Kwa hiyo ni hivyo, yani mimi niwashauri.
Hapo hapo brother AT, tumeona kwamba kwenye record label hizi ambazo zinasaidia vijana kimuziki, kwa mfano WCB ambao wamekuwa wakichukua vijana kama kina Rayvanny, Harmonize, wanasimamia kimuziki na kuwatoa. Lifestyle ambayo anaishi Diamond Platnumz ni lifestyle ambayo wanakuja kuishi kina Rayvanny, kina Harmonize, kwa sababu pia tumeongelea swala la kuonyesha mali na kitu ulichonacho. Kuna time tuliona Diamond Platnumz alionyesha fedha nyingi akiwa na amezishika, amekaa sehemu akaposti kwenye Instagram, lakini juzi pia tunaona Sinza Afrika sana alikuwepo Rayvanny akiwatembelea mashabiki zake madereva pikipiki pamoja na bajaji, pia alitoa hela akazirusha kuzitupa watu wagombanie. Pia Harmonize tuliona kuna time alifanya hivyo. Kitu gani sasa ambacho pengine unaweza ukamwambia labda Diamond Platnumz kwa hawa vijana au vijana hawa pia lifestyle ambao wanaishi?
Yeye ameona ameiga kutoka kwa watu wengine waliopita nyuma. Inaweza kuwa kwake anaweza kuona sahihi, lakini kwa kidini, kiimani, sidhani kama heshima kumrushia mtu kitu, hata kama kwa miaka umempita, kumrushia hata gilasi tu ya plastiki, kumrushia tu sio ungwana kwenye hekima ya kibinadamu, hususan swala kama alifedha. Ni fedha ni kitu kikubwa pia, ni kumpa mtu mkononi, unaweza kusababisha madhara watu wakauana unaporusha, umeelewa? Lakini unaweza ukawa kisaikolojia unafanya kama nyie mna shida sana. Huenda Mungu asikuandikie unachokitegemea, ukaandikiwa matatizo zaidi. Lakini ukijitafakari zaidi, na kwa mimi Rayvanny ni ndugu yangu, nimeishi naye muda kama brother kabla hivi ajawa hivi, ni mtu ambaye huwa ananisikiliza sana. Sijaona mimi hiyo tukio, ila nitampigia simu nimwambie usifanye tena siku ya pili. Huenda kwako ikawa ni nzuri, lakini vizuri Rayvanny ana busara sana ule mtoto, umenielewa? Kwa hiyo mimi nisingependa busara yake aiharibu, awape watu mkononi. Diamond kuonesha mali, mfano mtu kama Diamond, it's okay kwa sababu Diamond ameshatoa toa vitu vingi, lakini naye ni ndugu yangu, anapaswa kujitafakari. Mimi ananiheshimu na mheshimu, vitu vingine ni kutafakari, umenielewa? Huenda tukawa tunaona sawa kwa sababu kila mtu anataka kuonekana anacho, lakini huenda madhara yake yakawa makubwa zaidi kujulikana kama unacho kuliko una. Kwanza unatengeneza mazingira ya ujambazi, watu kukutengenezea plani. La pili, unaweza kujitengenezea mazingira hata kama unataka msaada watu wakishindwa kukusaidia. Bora ujifanye huna lakini upate. Unajua mjinga mwenye mafanikio ni bora Kuliko fahari ambaye hana. Si umeelewa? Uje kwenda sehemu bao kama una mtu anaambia watu wape soda wote, wanakata najua soda moja 500. Wape soda wote hao. Ana laki, akiondoka hapo leo jamaa atakuwa na hela sana. Kumbe ana lolote, anakuja tu maskini bwana, naomba maji madogo. Anakunywa kaka, lakini sasa ukiomboa ukiondoka, jamaa yule. Hii. Jamaa mwanangu ana mijengo kama 100. Ndio maisha. Mimi mwenyewe hapa nilipo, yani najua wazazi wangu bado wananidai sana. Napenda wazazi wangu wawe na furaha kuliko kitu chochote kile. Kwa hiyo naamini kila mzazi wangu kila mahali anataka kwenda, na bado sijatimiza ndoto yao kwamba huyu anataka kwenda nchi hii, anataka kwenda nchi hii. Na nchi zina kheri tu kwao wao mwenyewe anataka kwenda. Kwa hiyo bado napambana, bado na maisha na watoto, natengeneza future ya watoto wangu, bado mimi mwenyewe hivi unavyoniona. Sijengi nyumba, yani mimi sitakuwa na nyumba mpaka watoto wangu wote wawe na nyumba zao. Ndio nitakuwa na nyumba yangu. Kwa hiyo na nyumba yangu nitakavyojenga itakuwa nyumba yangu ina sinema ndani na msikiti ndani ya nyumba. Kwa hiyo utaangalia hiyo nyumba ni aina gani. Kwa hiyo ramani tayari imeshatengenezwa. Kwa hiyo bado naendelea na muomba Mwenyezi Mungu anijalie hata kama sio ndani ya muziki kupata hela. Nitapata sehemu nyingine, lakini nipate nitimize yale malengo yangu, lakini watoto wangu mwisho wa siku waishi kwa amani kabisa. Haya masuala mengine haya tunafanya kweli, tunafanya tu, lakini sio mazuri hata kidogo. Ndio maana unaona mimi huwezi niona mimi nakubali kuwa mjinga. Yaani watu mimi nakubali wanitukane, lakini maisha yangu yanaenda. Alhamdulillah, ninachopata hata kama 200 nashukuru, mimi nakula hiyo hiyo inanitosheleza. Sina haja ya kuingia Freemason. Sina haja 200 yangu nopata nikampe mganga nipandishe nyota aku. Unipandishe nyota. Wewe mwenyewe ulimwengu umekushinda. Mpaka umetengeneza eti mimi nitafute hela nikupe wewe unitibu mimi. Unipandishe nyota. Hivyo huna watoto. Kama unajua kwenye muziki kuna hela, kwa nini na watoto wako usiwaingize sasa wakawa wanaimba? Wewe uone kama ni ulaghai tu kuibiana. Umeelewa? Kwa kuna vitu vingine unajitafakari tu vizuri tu. Mimi sina mengi ya kuzungumza, lakini naamini watu ambao wanaamini kwamba wanaweza kufanikiwa kwa ushirikina waendelee kuamini hivyo, ila wajue baada ya hapo Mungu amekaa nne. Bora uamini Mungu yupo halafu uende umkose kuliko kuamini Mungu hayupo afu uende umkute. Sijui kitakachotokea ni nini. Yaani mimi naamini Mungu yupo, lakini bora niende nimkose kabisa, kumbe ilikuwa story, kuliko kuamini hayupo afu niende nimkute. Yaani atakachokufanya sijui ni nini. Kwa hiyo wanaoamini ushirikina it's okay. Waache waendelee kuamini, lakini wajue tu kwa wale ndugu zangu wasanii wa Islamu, walimushirikina finari jahannam. Ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye ushirikina atakwenda motoni. Lakini kama ana tatizo kwamba anaona mambo yake yameingia hasada yendi, anitafute mimi, nitampa maelekezo ya sura za kusoma kwenye Qur'ani akiwa nyumbani kwao. Hakuna haja ya kumpa mganga, waganga ni wapumbavu tu. Sasa mimi ningekuwa na mganga basi leo nawaambia, na mimi ndo ninasema sasa Dudubaya ile amini kwamba sina mganga, waganga ni wapumbavu tu wote, kwa sababu hawana akili. La yaalamun, hawaelewi. Kinachomsumbua mtu sio uchawi. Uchawi ni jicho tu, ni hasada. Maneno yale mtu anaweza kusema njia panda, ndo Mungu yale anachukua kwa sababu anamwandikia mtu dhambi. Na Mungu akaweka muda maalum wa mtu kujisomea. Hata Bible ukichukua Agano la Kale kuna kila kitu, sijui jipya sijaingia ndani nikaangalia. Kuna kila kitu, kila kitu kimeandikwa kwenye vitabu. Kullu dua dawa bana, kila tatizo lina dawa yake. Kwani tuhangaike? Unahangaika sana, unahangaika mtu na waganga 10 10. Ule ni ushirikina, ni uchawi, unampa mtu unamuingia. Lakini ujue umeandika dhambi, na utakaporudi kwako wewe ndio uweze kufanikiwa. Kuna watu wana majengo Kariakoo, etopoa masharti sasa juu ya kitanda wale chini, mimi nilale chini, alafu maiti analala wapi? Si unaelewa? Kwa hiyo hii dunia ina vituko, ina vituko sana. Lakini anyway, tuachane nayo mambo, mambo ni mengi yanazungumzwa hivi na hivi, kila mtu anaaminishwa anachokijua yeye mwenyewe. Lakini all in all, watu wanasubirie baada ya mfungo wa Ramadhani. Nataka watu wa prove, kama watu wana prove wrong kwamba huyu jamaa amefail, amepotea. Mimi nataka nihakikishe kwamba kila kitu ni mipango ya Mungu na mipango na jitihada zako mwenyewe. Ngoma zipo nyingi na uwezo wa Qurani hii kuenda mbele zaidi upo. Ni focus za biashara. Nawapa question moja tu wa Tanzania.
Naomba wewe ndio ulipeleke hili, sije kuongea popote. Kuna msanii mkubwa sana na uhakika nikifanya naye ngoma Argentina, Brazil, huko Spain lazima ihit. Lakini tatizo amebadilisha jinsia, alikuwa mwanaume, ananipa wakati mgumu na anataka kufanya nyimbo na mimi, yani nachanganyikiwa kwa kweli. Lakini ni mkubwa. Lakini amebadilisha jinsia. Naogopa kufanya hapa sije nikaambiwa nishapita naye kama upepo. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mipangilio yangu ni mizuri ambayo nimeplani. Kama watanifungulia roho baadhi ya ma DJ na watangazaji ambao wale wanaamini kwamba bila ya hela wao hawaishi, tukafanya kazi kwa pamoja, mimi niko tayari kutoa 30% yangu iingie kwa chama cha watangazaji na ma DJ kwa kila show nitakayofanya, lakini wapige tu ngoma zangu, kwa sababu nayo kutoa rushwa so fair. Umeelewa? Lakini watu wanataka wa prove wrong. Niliwaambia watu zamani kwamba hii nchi nitafanya changing ya mziki, kama nilivyo change kutoka kwenye nipigie, kwenye mama ntilie, kwenye mduara, na change tena mziki na nafanya mziki mzuri, na mimi nakuwa more than that kuliko vile nilivyokuwa. Yaani hicho kitu watu waamini, hakuna cha mganga wala nani. Ndio nishasema wazi, waganga ni wapumbavu tu. Kama kuna mganga naamini anaweza kanizuia, sasa enda tume hizo mashine zake zije hapa. Ila wasiache kutafuta nini maana ya Pemba, wachukue na historia ya Pemba. Tukiamua kuingiza uchawi hapa, mimi naroga hata frequencies zenyewe zinazima zote. Hakuna TV itaruka hapa tukiamua. Natia mabusha watangazaji na ma DJ wote na wasanii, kila mtu mabusha lake, hamna mtu kuvaa modo. Kama naamua kufanya uchawi, natia mabusha watangazaji, wasanii, umeona ma DJ wote nawatia mabusha, hakuna mtu kuvaa modo. Lakini nitaenda kumwambia nini Mungu siku ya mwisho? Wewe mimi zungumza tu ushauri kidogo tu, brother Dudu amepanic. Angalia Dudu sio Mungu, kakasirika. Je, kumkasirisha Mungu? Binadamu mwenzangu tukapanic. Je, Mungu mwenyewe? Na Mungu ana busara. Nitaenda kuambia nini sasa ukishafanyia watu hivyo? Na ushapingana naye. Kwa hiyo kuna vitu vingine hata haina. Ni mwenyewe tu kujiweka. Mimi nafikiri ni vitu vidogo tu ambavyo viko kwenye system ya muziki. Vitakuwa vyake sawa ni vyake sawa mimi. Basi mambo yanakwenda, sijakwama popote mimi na nyimbo nzuri. Watu wananikubali kila sehemu unakwenda. Kwa hiyo hakuna cha mganga wala nini. Waganga ni wapumbavu tu kama wapumbavu wengine.
Kaka ni wapumbavu tu kama wapumbavu wengine. Nataka sasa wakumbushe kidogo mashabiki moja kati ya nyimbo zile za kitambo kidogo, Mama Ntilie, Bao la Kete, yote ile utakayoichagua brother AT, wape ladha kidogo.
Hey girl, unanifananisha na nani? Wataka nikupe kila kitu changu. Unanifananisha na nani? Oh, wanimaliza kama mapenzi ni kitu cha hiari, mbona unanitesa ma? Na kila unachotaka kwangu mimi kukitimiza. Bwana, huyu anaitwa AT bwana, unaangalia jicho la uswazi mzee.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.